Wako mpya baada ya misukosuko mingi, mziki umekuta umebadilika, video unafanya za gharama kubwa, tuseme mziki pia unalipa zaidi kama sikosei, mambo mengi yamebadilika.
Mm. Yeah.
Sasa kwa upande wako sasa unaionaje hali ya mziki sasa hivi Tanzania jinsi ilivyo, ukiwa kama ni mkongwe?
Ah, muziki sasa hivi ni biashara. Muziki zamani ilikuwa sio kama hivi. Sasa hivi utandawazi, kila kitu sasa hivi, audio biashara, video biashara, kila kitu biashara. Unaweza ukatulia tu nyumbani lakini kazi zako zinauzika online. Kwa hiyo ni njia moja au nyingine ya kuwaamsha wasanii kujua kwamba muziki sasa hivi ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo mimi kwangu ni faida kukuta hivi vitu vyote tayari. Kwa hiyo ni mimi tu kuingiza bidii katika kazi zangu na kuweza kufikia mashabiki ndani na nje ya nchi.
Okay. Kama unavyosema.
Yes, ambao naamini wapo. So I'm just doing it for them.
Kama unavyosema albamu yako pia inakuja
Yeah, of course itauzwa online. Of course itauzwa online. Kwa sababu sasa hivi hatuna Mamu tena, Mamu stores kwenda kupanga foleni pale.
online.
Kopi zitoke labda 100,000. Haya, na kopi 100,000 zitoke labda da mikoani watu hawajazisikia mpaka zifike mikoani. Lakini sasa hivi dakika moja tu kusema tu nimetoa album, nenda iTunes, nenda wasafi.com utaikuta within a minute.
Yeah, by the way kipindi cha Mama ulikuwepo pia na uliuza album kama sikosei.
Sana nimeuza mimi na album 5.
Ya tano.
Yes.
Ya, hii ni ya sita kama unavyosema.
Kwa hiyo hii hapa ya 6. Yes.
So umetoka kwenye kwa Mamu, mara ya mwisho ulitoa album wakati uko kwa Mamu. Sasa hivi umesema utaanza kwenye mtandao. Umejipanga vipi sasa na kuangalia hali halisi? Kwa sababu kwa Mamu ilikuwaje mapato, ukiangalia ulikuwa unauza kopi ngapi na hii online sasa hivi?
Zamani ilikuwa ipo tu kwa sababu ipo tu, kwa sababu ulikuwa una choice, lakini sasa hivi kuna sehemu nyingi sana ambazo unaweza kuuza kazi zako kwa faida.
Yeah.
Ni wewe tu uamuzi wako wapi unapeleka kuuza online.
Yeah.
Yeah.
Albamu yako ambayo umeuza kwa bei iliuza sana ni ipi kati ya albamu zako tano?
Mapenzi yangu iliuza, Nawe Milele iliuza, Sogea Sogea iliuza.
Mapenzi yangu iliuza, ni za mapenzi mapenzi, yani zote ni mahaba mahaba.
Album zote, album ya kwanza inaitwa Mapenzi Yangu, ya pili inaitwa Nawe Milele, ya tatu Sogea Sogea. Niliangalia hits ipi naiweka tu kulingana na album kama kawaida tunavyofanya. Kwa hiyo ziliuza sana sana.
Ukituzungumzia kwenye albamu hii pia itakuwa ni mahaba kama mahaba vile vile.
Yeah, kuna mahaba, maumivu, lakini yote mapenzi. Yote mapenzi. Kwa hiyo kuna nyimbo za furaha, kuna nyimbo za club, kuna reggae, kuna Indian music kabisa, taarabu huko, kuna mduara, just ladha tofauti.
Tukiangalia pia unavyosema mduara, umezungumza taarabu, pia kuna muonekano fulani wa Kihindi siku hizi ambao umekuwa ukionekana kwenye ya kwa nini ni Kihindi si Kizanzibari
Si ndio humo humo? Kizanzibari, Kipwani, Kipwanino,
yeah.
Kitanga Tanga. Humo humo. Ndio unajua sisi tumekuwa, wanasemaje kwa Kiswahili?
Lakini rahisi
Tumetawaliwa. Tumekuwa colonized na Waarabu. Kwa hiyo tumeachiwa Uarabu, Tabora huko, kama ushafika Tabora, Zanzibar, Pwani, yani kuna vitu fulani fulani mix mix nyingi wameziacha. Kwa hiyo kwa sababu ya kutawaliwa na wakoloni na hao Waarabu pia tuna ndio maana hata nyimbo zetu zina
sasa hivi kwenye mahusiano?
Hapana.
hisia hisia. Yaani ukisikiza nyimbo yangu unaweza ukahisi labda kama Kiarabu hivi,
Kwa sababu tu nimeamua kutoamua.
Yeah, tuamua.
Kihindi fulani. Ndio maana hata kwenye picha niliamua kuja
Au kwa sababu ulikotoka au the sasa hivi.
Hapana, kwani kila mtu yuko sawa, kila mtu yuko tofauti.
kwenye image hiyo, yani
Mimi sina muda tu, muda wangu sasa hivi wa kazi.
kwa sababu mimi kwanza napenda nyimbo za Kihindi.
Yeah.
Yes, sasa hivi akili yangu yani napenda kazi kuliko
Kwa hiyo hata mavazi napenda ya Kihindi. Hivi navaa kwa sababu ni Mwafrika nini, lakini Napenda, yani natamani hata kwenye video zangu karibia zote niweke hiyo, yani iwe kama
Ah? Lakini unaimba mapenzi.
Naimba mapenzi, sina waimbie nyie.
identity yangu, kwa sababu hata sauti yangu yenyewe ukisikiliza unajua kama kaindi fulani
Nazihusu.
Lakini pia tukitegemea labda sasa hivi labda tayari baada ya kumove on labda
hivi ambacho Kaswahili, lakini kamezaliwa Bongo. So
Inshallah, unajua mambo haya mambo mengi.
kwenye Kiswahili.
yes, so mi napenda, yani napenda
Muhindi wa Kariakoo.
Mapenzi mpaka
Wahindi. Yani kwanza ukiniambia si unaona nacheka tu.
Yeah.
yanakujaga tu, hayapangiwagi kwamba leo nitavaa
Yani I love Indian music. Kwa
Kinacho
muhindi, kesho nitamchagua huyu, kesho hizo ni vitu vya Mungu tu.
hiyo yani kwanza mtu akiniambia una nyimbo yako, yani una sauti kama Muhindi, yani hapo yani da kichwani kinataka kuanguka hivi.
Inshallah mume mwema atapatikana, lakini sio sasa hivi, mimi
Yeah.
Nafurahi, nafurahi.
sina muda.
Okay. Na sasa hivi atakuwa ni mume mwema kama unavyozungumza. Ina maana
Na natoka kwa Mungu, mimi siwezi mpanga nitakuolewa na Mchina au nitakuolewa na nani.
kama unavyosema mume mwema itakuwa ni moja kwa moja kwenye ndoa ama
Sasa ndio maana nakwambia unapangaje hivyo vitu sasa kama binadamu. Unaweza ukapanga mimi leo nitapita njia fulani afu magari yote yasimame, afu mimi nipite hivi, au hospitali zote zifungwe au klabu zote zifungwe kwa sababu mimi napita.
yeah.
Unaweza jitabiria kesho. Kwa hiyo yote heri kwangu.
Hapana, hapana.